Naye mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi CCM Samia Suluhu Hassan ameanza mikutano yake ya kampeni mkoani Morogoro kwa kuwaahidi wakazi wa mkoa huo kuwa ilani ya chama hicho imeainisha mipango kabambe ya kukomesha tatizo la maji na migogoro ya ardhi. Katika mikutano yake ya kampeni, Samia Suluhu Hassan pia ametoa pole kwa wakazi wa mkoa wa Morogoro kwa msiba wa mgombea wa ubunge wa jimbo la Ulanga Mashariki Selina Kombani. Mwandishi wetu Emmanuel Amasi anaripoti kutoka Morogoro.
Chama cha Mapinduzi CCM baada ya kupewa alama za juu katika utafiti wa taasisi ya Twaweza kuwa asilimia 65 ya wananchi wangemchagua Dr. John Magufuli iwapo uchaguzi ungefanyika Agosti 19 hadi Septemba 7 mwaka huu. Na kampeni za CCM zimeendelea kushika kasi zaidi na zaidi kwa wagombea kuwafikia wananchi wengi kwa kutumia barabara. Pamoja na utafiti huo, kampeni za CCM ambazo zinarindima kutumia barabara zimenogesha kampeni hizi kwa kupita maeneo mbalimbali. Moja, kujua kero za wananchi, na pili ni kunadi sera za CCM kwa wanufaikaji ambao ni wananchi wa mijini na vijijini na kuomba kura ya ndio kwa mkoa wa Morogoro. Je, kero yao kubwa ni ipi hasa?
Tunachoomba kikubwa zaidi, yani atusaidie swala la maji.
Kwa hiyo tunashukuru kama huyo mtu atatufanyia tupate maji kama hivi hapo tunavyoona. Tuna tabu sana ya maji hapa na shida zingine ambazo kama madawa hivi.
Ilani ya CCM imeweka mipango ipi kuhusu tatizo la maji kwa wananchi wa mkoa wa Morogoro?
Ilani yetu inasema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 itafanya kazi ya kusambaza maji mijini na vijijini. Kwa mijini ni kutoka asilimia 65 iliyopo sasa hivi hadi kufikia 95, na kwa vijijini tutatoka asilimia 45 iliyoko sasa hivi hadi asilimia 85.
Ilani ya CCM ya mwaka 2015 hadi 2020 hainadiwi tu kwenye mikutano bali hata njiani pindi wananchi wanaposimamisha msafara.
Tunajipanga kuyatambua mashamba pori yaliyoko Kilosa, kuyapima na kuweza kuyagawa kwa wananchi. Lakini pia tutapima maeneo ya wafugaji yawe mbali na maeneo ya wakulima yawe mbali, ili kuondosha kero hii inayotokea. Watanzania wote ni wamoja. Kwa bahati mbaya watu tunaongezeka, ng'ombe wanaongezeka, lakini ardhi yetu ni ile ile. Mahitaji ya ardhi ni makubwa. Kwa hiyo tutajitahidi kuyawekea mpango mzuri wa matumizi ya ardhi ili matukio ya kuuana kwa sababu ya ardhi yawe hayapo.
Kutoka Morogoro, mimi ni Emmanuel Amasi wa TBC.